Wewe Zakayo, wewe mtu ya kutenga, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Kasongo asonge asisonge? Atembee asitembee? Aumerie kaenda kaumerie? Athiĩ kana ndagathiĩ? Wangapi wanasema akwende kabisa? Watu wa Embu, mnajua hapa ndio headquarter ya Mlima Kenya, si ndio? Hapa ndio headquarter ya Itungati Movement, Katiguo, na hapa ndio headquarter ya One Term Movement. Watu wa Embu ndio walikuwa watu ya kwanza katika Kenya, katika mlima kumwambia Kasongo akwende, si ndio? Pale tulikuwa sherehe ya Bishop wa Catholic. Kasongo akaleta uongo yake. Akina mama wa CWA na CMA wakamwambia hapa Embu hatutaki ujinga na hatutaki uongo. Tukaenda pale matanga ya kijana ya Lene Kivuti. Huyu waziri wa zamani Muturi akakuja na condolence ya Kasongo. Watu ya Embu wakamwambia Muturi, hiyo kitu rudishia mwenyewe, hatutaki ujinga hapa katika Embu. Harambee! Kama kuna watu katika hii Mlima Kenya, mimi ninaamini 100% ni watu ya Embu County. Kama kuna watu wataki ujinga, kama kuna watu wataki uongo, kama kuna watu wataki dhuluma, kama kuna watu wapendi wizi, kama kuna watu wapendi propaganda, ni watu wa kaunti ya Embu. Embu mpo? Embu oye! Embu oye! Kasongo aende asiende? Aende asiende? Ni mwizi si mwizi? Ni muuaji si muuaji? Ni mporaji si mporaji? Ni Kaongo si Kaongo? Ni Zakayo si Zakayo? Ni mtu ya kutenga si mtu ya kutenga? Watu ya Embu mmechoka na uongo ya Kasongo? Muko tayari tumfukuze aende nyumbani? Wangapi wako tayari? Hapa katika Embu County, siku nilikuwa ofisi nikisimamia kahawa na majani chai, watu ya kahawa walikuwa wanapata riziki yao. Siku nilisimamia majani chai, watu wa Embu walipata bonus sawa sawa. Tangu Kasongo anifukuze, mwaka huu bonus ya majani chai ya watu ya Embu, Kaongo ameiba hiyo pesa. Ni mwizi si mwizi? Wa Embu wameumia hawajaumia? Hii town ingekuwa imejaa pesa saa hii, lakini ametuumiza watu ya majani chai, na ndio tunasema lazima aende. Sisi tuko na uchaguzi hapa Mbeere North. Umesikia hiyo maneno? Candidate wetu yule mnapenda anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Mtutetee hapo Mbeere North. Pale nimeambia watu ya Mbeere North tumefungua hoteli. Kasongo anyolewe, pesa yake ikuliwe. Hatuwezi zika ndovu na pembe, na hatuwezi kubali ng'ombe ikufe na maziwa. Kasongo anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Tumeambia watu ya Mbeere North, mkule pesa ya Kasongo alafu mpigie Karisi kura. Na hiyo pesa ya Kasongo watu ya Mbeere North msipeleke nyumbani, iko na damu ya Gen Z. Hiyo pesa ni ya kukulia town. Hapo mkuje hapa town Embu mkulie hapa alafu mwende nyumbani. Hiyo pesa ulisilipie mtoto naye shule, usinunue mbuzi, usipeleke uchanganye na pesa yako. Iko na damu ya Gen Z. Hiyo pesa ukule ama ulipe Shylock kama uko na deni yake. Kasongo anyolewe asinyolewe? Apangiwe asipangiwe? Harambee! Harambee! Sasa tumetoka Runyenjes. Huyu Karinda alikuwa ametupangia fujo. Eh? Amelipa vijana ati wapige Riggy G. Ati anasema yeye ni gavana wa Embu, ati Riggy G asikuje Embu. Hapa ni kwake.
Karinda ni one term, si one term? Karinda ni one term, si one term? Ni msaliti, si msaliti? Wewe Karinda umeuza watu ya Embu kwa Kasongo. Hospitali haina dawa. Unakuja hapa kuambia watu ya Embu ati SHA inafanya kazi. SHA inafanya kazi? Umeshindwa kutengeneza barabara. Umeshindwa kusaidia mtu yeyote. Unachukua pesa kwa Kasongo kupatia vijana watupe mawe. Wewe Karinda, mimi nilikuja hapa nikakupigia kura. Mliniona? Si nilimwambia mchague yeye? Sasa mimi nilimwambia mchague Karinda. Amekuwa msaliti, amekuwa mtu ya mkono ya William Ruto ya kuumiza Waembu na kujaribu kugawanyisha mlima Kenya. Mimi natoa mwelekeo kama kiongozi wenu. Uchaguzi ukifika, muamuke mapema, Karinda akuwe one, akuwe one. Kwa hivyo wewe Karinda ufunge mizigo yako, mwende na Kasongo Kasugoi. Si ndio? Karinda aende asiende? Aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Ni mtu ya fujo si mtu ya fujo? Ni mwongo si mwongo? Ya pili, jana huyu Ruto Kasongo amefanya mkutano na Gideon Moi. Anaunganisha kabila yake ya Wakalenjin, anawaambia waketi pamoja. Mimi nikiambia Waembu na Wameru wa Kikuyu tushikane, anasema mimi ni mkabila. Tukishikana ni umoja wetu ama ni ukabila? Tushikane tusishikane? Huyu Kasongo anatumia Karinda na Soprano kugawanya mlima, ndio hatukalie na hatuwezi kubali. Yeye anaunganisha Wakalenjin waongee sauti moja. Yeye anataka kuunganisha sisi Waembu na Wameru na Wakikuyu tutengane, ndio kura yetu haikuwe na maana. Sisi hapana wajinga, sisi tangu zamani ndio nyungu yetu ive ilikuwa mawe tatu ya Mkikuyu, Muembu na Mumeru. Sasa tumeongeza mawe ya ile ya Mkamba ndio tuweze kukaa sawa sawa. Harambee! Harambee! Si mliniambia niunganishe mlima? Nimeunganisha, sijaunganisha? Niendelee kuunganisha nisiunganishe? Alafu mkaniambia nikimaliza kuunganisha nitembee nitafute macousins wetu, si ndio? Mumeona cousin wetu? Mumemuona? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Makazini wapendane wasipendane? Makazini wakae pamoja wasikae pamoja? Watafute serikali pamoja wasitafute? Kwa hivyo mimi hapana mjinga. Wewe Ruto, you wanted to isolate the mountain. I am not a fool. I know what I'm doing. Lazima niunganishe watu yangu. Tukishaungana tutafute marafiki kwa Ukambani, kwa Wamasai, kwa Mijikenda, kwa Waluhya, kwa Wakisii na Kenya nzima. Situendelee namna hiyo? Niendelee kutafuta marafiki? Nyinyi mtachunga hapa nyumbani. Mtachunga. Mtahakikisha Karinda hata tenganisha sisi. Mtahakikisha Soprano asitenganishe sisi. Eh? Mtachunga nyumbani. Mumenipatia ruhusa nitembee kutafuta marafiki. Na nyinyi mshikane kama simiti. Kuna mtu atatenganisha Waembu na Wameru na Wakikuyu? Iko mtu atatenganisha sisi? Watu wetu, umoja ni nguvu. Our unity is our strength. Ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ. Nĩguo andũ aitũ. Nĩmũgwĩtĩkĩra kũgayũkanio? Nĩmũgwĩtĩkĩra? Nĩmũgwĩtĩkĩra kũgayanio nĩ Soprano? Nĩmũgwĩtĩkĩra kũgayanio nĩ Karinda? Nĩtũgũikara twĩ kĩndũ kĩmwe? Nĩtũgũikara twĩ kĩndũ kĩmwe? Harambee! Harambee! Alafu mimi nashukuru watu wa Embu. Unajua viongozi mlichagua yote ni wasaliti. Huyu Karinda ni msaliti. Iko mtu mwingine anaitwa Mondege hajui kuzungumza hata bunge. Ni msaliti si msaliti? Ni msaliti si msaliti? Iko mama ingine anaitwa Dabwe, ni msaliti si msaliti? Wakwende wasikwende? Lakini mimi nashukuru watu ya Manyatta. Nyinyi mlichagua kijana kiongozi shupavu, kijana Ambaye ako na maono, kijana ambaye mimi hapa Embu kama nimeenda Amerikani nikijua Mukunji yako hapa, ninalala mpaka asubuhi. Ninajua Embu iko sawa, na yeye anasimamia watu ya Embu na kusimama na ukweli. Siku ya finance bill alimwambia Kasongo akwende. Siku kijana anaitwa Bile Mwangi alitekwa nyara, Mukunji akasema hapana. Mimi naomba watu ya Mbeere North mniongeze kijana ingine moja Karis, nikuwe na vijana wawili ya kutetea watu ya Embu. Mimi naomba kai mwana mwake ndere Mukunji nĩakũhota wĩra ũrĩa wiki andũ a Mbeere North ndamũthaitha ndamũtandũkĩra nguo mũndeithie na mũteithie rũrĩrĩ. Mukunji ndangĩhota wĩra ũyũ arĩ wiki, tũthurĩre Karis manyitane na Mukunji marũgame na andũ a Embu. Harambee! Harambee! Mnapenda kazi ni wetu Kalonzo Musyoka, mnampenda, mnataka ongea na nyinyi. Wapi makofi ya kazi ni wetu?
Ay, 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 ay. Thank you. Embu hoye! Embu hoye! Unaweza kunipa Wiper? Nikisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper! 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 Riggy G! Muguju! Wote tukomboe Kenya, sio? Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao? Waembu Muriaro, Mwaseo, kumbe mwatwikia Kamba dheigo, nyote mgeuka mmekuwa Wakamba. Basi tuna furaha tele, nyinyi watu wa Embu mumekuwa nambari moja kwa kulinda demokrasia yetu kikatiba. Hata nakumbuka wakati Riggy G alikuwa Marekani, mimi nilikuwa Uingereza na kina Mukunja walikuwa hapa na tukaongea na nyinyi kwa simu kila wakati. Nyinyi hamuogopi, nyinyi ni wana demokrasia, na kwa sababu katiba ambayo Kibaki alituachia, kumbukeni mimi nilikuwa makamu wa Kibaki, si ni kweli? Sasa mambo ni haya. Jana wana Wiper tukakutana pamoja na wenzetu hawa wote, ndugu Riggy G, my sister Martha, my brother JB Muturi, my brother Eugene Wamalwa na wale wengine hatuko nao leo walikuja pia. Bwana Matiang'i alikuja, wengine walikuja jana, na zote zote tukakubaliana kwamba vile tunavyopenda nchi hii hatuwezi kamwe kusambaratika, ndio wananchi hawa wazidi kukaliwa kimabavu na serikali ya William Ruto. Mnakubaliana na sisi? Wangapi wanasema tushikamane mpaka tuwe kitu kimoja? Sasa kama makuzo ndio hawa, Riggy G ni kuzo. Hi cousins, hi makuzo. Alafu Riggy G akasema kule alipokuja Kitui, William Ruto achane na Kalonzo. Kila kuchao wao wanadhani Kalonzo ni Gideon Moi. Haiwezekani, haiwezekani. Si namna hiyo. Kwa hivyo akasema wache kunisumbua. Kama Ruto anataka kuongea na Kalonzo, kuna family. Sasa hapa kuna spokesman na spokessister. Wakitaka kuongea na Kalonzo waulize Riggy G ama waulize Martha Karua. Si namna hiyo. Wangapi wanasema sisisumbuliwe mimi, alafu akitaka kushtakiwa waende kwa JB Muturi. JB Muturi ndugu yangu. Kwa hivyo hii familia yenyewe ikikaa namna hii peke yake mbele, kwanza hamwezi kushindwa, hakuna mtu anaweza kushinda kura. Kwa hivyo tumekuja leo kuwaenzi nyinyi watu wa Embu, na msighadhabike. Hata mimi nataka kutoa fikira ndugu Riggy G. Wacha nitoe fikira. Fikira yangu ni hii. Tunajua huyu mama Cecily Mbarire, hata watu wa UDA hawana imani na yeye, wenyewe hawana imani na yeye. Kwa hivyo mimi natoa wito Kwa Cecily Mbarire, akiona huko kimeumana arudi nyumbani na akae na wale watu wengine, ama sivyo hakuna haja hata kumwita Karinda, mwite yeye Cecily Mbarire. Wewe hamtaki yeye, wangapi wanasema aende? Hiyo ni haki yenu, hiyo ni haki yenu. Kwa hivyo mimi nataka kusema asanteni. Leo tumekuja, tumeenda mpaka Kiritiri, tukapita tukaenda Runyenjes, na kusema kweli watu ni one term. Nikisema harambee mtatipa one term. Harambee! Jana niliongea na Ruto. Wangapi waliona nikiongea na Ruto kwa runinga? Kutoka Uhuru Park niliongea na Ruto na nikamwambia Rutoism, nikasema wewe ulitoa amri kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Watoto walipofanya maandamano hapa, Billy Mwangi na wale wengine, ukasema wapigwe risasi miguu. Mnakumbuka hiyo? Sasa tumeamua jana kutoka Uhuru Park, sisi pia tutampiga risasi moja William Ruto. Wako wangapi tayari kumpiga risasi? Lakini risasi yetu ni kwa debe. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Wangapi wako tayari kupiga debe moja Ruto aende nyumbani kabisa? Hakuna kiongozi duniani, hata yule Hitler alikuwa Hitler angesema watu wapigwe risasi kwa miguu. Huu ni rais sampuli gani? Unaambia watu wapigwe risasi. Rex Masai, kijana kutoka upande wa Machakos, alipigwa risasi kwa mguu, si alikufa? Lakini hapa tunasema pole kwa Baba Mili, Baba Mwangi, Baba is it Willy or Billy by the way? Billy Mwangi alikuja kwa mahakama Nairobi. Mimi nilikuwa kwa mahakama hiyo pamoja na dada yangu Martha na tukiwa pia na Eugene Wamalwa, sisi ndo mawakili. Baba yake Billy Mwangi akaja akaangalia hiyo court mahakama, akauliza, nilikuwa nikidhani leo mnatoa mtoto wangu angalau nimuone na macho. Hakukuwa Billy Mwangi. Billy Mwangi alikuwa amechukuliwa akawekwa kwa buti ya gari hapa hapa Embu, badala ya kupelekwa mahakama anazungushwa. Walikuwa kidhani wakiingilia vijana kiakili, kimaarifa, waogope, wangewacha. Billy Mwangi mwisho alipatikana, na tunashukuru Mungu, baba yake Billy Mwangi, kijana yako ako nyumbani na nasikia hata anataka kusimama kama Gen Z. Gen Z hoye! Wangapi wako tayari kuchukua kura wakapige risasi moja ili Ruto aende nyumbani? Wale wengine tukasema hiyo tabia ya kuchukua wananchi wa Kenya na kuwashtaki na ati wao ni terrorist. Mjumbe wenu hapa Manyatta, kijana huyu ambaye atajitokeza hapa, nadhani anajificha hapo kwa Riggy G. Riggy G akimwambia atoke, mtajua vile mimi nilienda kwa mahakama tena nikasema amechukuliwa anawekwa korokoro ya yale terrorist, si kama ile ya kawaida, si kama hii police station ya hapa Embu. Wanaweka barricaded. Hata alionekana wengine watoka Syria na kwingineko, international terrorist. Mjumbe wenu akawekwa kama yeye ni terrorist. Akamwambia usijali. Nikaenda kwa hiyo mahakama, hata nadhani they dropped those charges because ukiambiwa Ruto na Mkunju ni nani terrorist, wasema ni nani? Hata ni nani? Kwa hivyo mjumbe wenu tukamrudisha pia salama wa salamin. Watu wa Embu tunaenzi, mtaendelea na msimamo huo wa kulinda demokrasia. Harambee! Harambee! Hebu weka one term tuone, one term, one term, one term, one term, one term. Asanteni sana.
Asante.
Thank you.
Tuko na kiongozi wetu, mtoto wetu hapa nyumbani Embu, spika wetu, Attorney General, waziri Mheshimiwa JB Muturi.
Nĩ andũ a kĩrĩma-rĩ, mwĩaro harambee kana mwĩ nĩguo ũrauga Nĩ mũtuĩte cira ĩ one time no rũkũ tũrenukia nĩ mwegire ũrĩkũ tũrenukia ni nani tunapeleka nyumbani na one term? Atina Karinda no mũndũ atwenda kwamba kwĩnũkia kĩroko tene nĩ Kipchirchir Arap Ruto gĩmũtĩci gwĩtagwa tondu pena itũmi nyingĩ mũno no nĩ mũbaigĩrĩ ngathĩti mĩeri 3 mĩthiru ĩkandĩka ĩkauria no ũrĩkũ president ũrĩa mũkoroku mũno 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 dunia mzima, the most corrupt president in the world. Nĩ mwathomire nĩ ũrĩkũ? Nĩ Kipchirchir Ruto. Hiyo ni sababu moja kumpeleka nyumbani, kwa sababu hatuwezi tawaliwa na mfisadi kama yeye. Ati the most corrupt president in the world, not in Africa, in the world. Alafu juzi wiki hii ati tena imeandikwa, utafiti umefanywa, ati yule rais tajiri zaidi baada ya miaka 3, baada ya miaka 3 tu, sijui biashara ile ya kuku. Najua ndugu yangu Eugene Wamalwa pale pale Bungoma Western wanasema ingoho. Hii biashara ya kuuza kuku na mayai ndiye imemfanya akawa rais yule tajiri zaidi duniani. Si ni wizi? Na mumeona wizi ikiendelea, shule kama inaendelea kufungwa, capitation haijapelekwa kwa shule, maheadmasters wengine karibu wa commit suicide kwa sababu ya madeni zile wamechukua, wanangojea pesa iletwe ndio waweze kuhudumia watoto wetu shuleni. Hiyo pesa inaenda kwa mfuko ya Kasongo, na alituambia ati bottom up, pesa mfukoni. Unajua ndugu yangu Riggy G ametuambia kwamba ati ile alikuwa anasema bottom up alafu pesa mfukoni, kumbe alikuwa anamulika mfuko yako, alikuwa anamulika mfuko yako, ile kidogo ulikuwa nayo ameng'oa. Sasa ndio tukomboe nchi yetu, tukomboe nchi yetu. Na ndio naona sisi tukiwa pamoja hivi tumesema yule yoyote ambaye tutachagua awe ndiye anapeperusha bendera yetu, sote tutamuunga mkono, kwa sababu tunataka ikuwe ni ile one touch, one touch, one touch. Sugoi asubuhi na mapema, one touch, Sugoi nyumbani. Ni kweli? Harambee! Akishafika Sugoi nyumbani, ile serikali itakuwa tumeunda. Lazima tumuulize William Ruto aajibike kisheria, kwa sababu wale watoto wameuawa katika nchi hii, wale wamepigwa marisasi miguu. Mlisoma mtoto mmoja ako kwa nyumba yao pale Ndumberi Kiambu, anaangalia TV, anapigwa risasi. Kweli ule alitoa amri ya hao polisi waende wakapiga risasi watu risasi ni nani? Si amiri jeshi mkuu ni rais? Kwa hivyo ndio tunasema wewe Ruto, hata ukiwa pale Sugoi ukichunga hiyo ingoho, hiyo kuku yako, lazima ukuje mahakamani, ukuje ujibu mashtaka kwamba kwa nini ulitoa amri watoto wapigwe risasi mguu, wengine wamenyakwa wametekwa nyara, mpaka wa leo mama zao hawajui hao watoto wako wapi. Ni lazima mtu mmoja, na yule ambaye anaweza kujibu hayo mashtaka ni William Kipchirchir Arap Ruto. Harambee! Harambee! Arabu nĩ mũboe kamwe. Bwana mwegucaga nĩ mwegucaga nyĩmbo cia Karishi. Rĩu arĩa mwena arata enyu kũrĩa mbere no thiaga ũguo. Tigĩtĩru. Kĩathĩ tigĩtĩru. Yatwaigua Gĩathe ti gĩtĩru kĩrĩ o kuo 27 November gĩtiguo koguo gĩathe ti gĩkuo atĩa? Wale ambao mko na marafiki, tafadhali mimi nataka kuwaomba nikinyenyekea, tafadhalini tupa neno nzuri pale, kwa sababu tunataka Mbeere North tuonyeshe Kasongo kwamba hapa Mlima Kenya tumemfukuza na hatutaki mambo yake. Hizo pesa naleta watu wa kule na hakuna kura atapata tarehe 27. Harambee!
Asante.
Asanteni sana.
Tuko na waziri wa zamani, Mheshimiwa cousin wetu kutoka Mulembe Nation, the Honorable Eugene Wamalwa.
Asante, asante. Andu a Embu mliaro, bandu wa Embu mulembe, mnajua hiyo pia, mjipigie makofi basi. Kwanza watu wa Embu tunataka tuwashukuru kwa kutukaribisha hapa. Tumeenda kule Runyenjes tukaambiwa ati kuna watu walisema hii timu ya one term haiwezi ingia Runyenjes. Timu hii imeingia Runyenjes, watu wa Runyenjes wamesema one term. Tumepita makutano wamesema ni one term. Pale Kiritiri wamesema ni one. Headquarter ninyi wenyewe mwasemaje? Embu mwasemaje? Hebu nione watu wa one term, one term. Hata sisi kule Western, kule Ingo tumesema ni one term. Na hiyo sababu tunasema one term, sababu kuna jamaa alikuja hapa kwenu na akawaomba kura, na kweli watu wa Embu ninyi ndio mlipa kura nyingi sana. Huyo jamaa alipanda mlima ndio akaingia kwenye State House. Tuko hapa siku ya leo kuwaomba watu wa Embu, sababu hii Embu ni kama Roma. Kule Uingereza wanasema when Rome sneezes the whole of Europe catches a cold. Embu imekuwa headquarter ya region hii yote. When Embu sneezes the whole region catches a cold. Twawaomba sababu ninyi ndio mlimuinua mkaweka pale, muna uwezo kushukisha Zakayo. Inawezekana? Haiwezekani? Zakayo ashuke asishuke? Wangapi wanasema Zakayo ashuke? Zakayo akiendelea kuwa mtini, watu wa Embu, wanabiashara wa hapa, wazazi wa hapa, ushuru utaendelea kupanda juu. Yeye kushuka ndio ushuru utafanya nini? Utashuka. Ukiwa mwana boda boda, mafuta ilipanda, mama mboga, bidhaa ikapanda, wewe mwalimu ukakatwa ile housing levy, wewe daktari, polisi umekatwa ile SHA. Kila mtu aliye na payslip analia, maisha yamekuwa magumu. Ama Embu mko sawa? Ninyi mnaumia kama Wakenya wengine? Hata sisi tumetoka Kakamega, tuna hospitali ya zamani inaitwa St. Mary's Mumias. Hospitali imekuweko miaka 100 tangu wakati wa mkoloni haikuanguka, wakati wa Jomo Kenyatta haikuanguka, miaka 24 ya Moi haikuanguka, Kibaki na Uhuru haikuanguka. Imefika wakati wa mtu anaitwa Ruto, wakati wa SHA, she, shi, sho, shu, hospitali imeanguka jamani. Leo nawaambia watu wa Embu, kule kwetu Western SHA haifanyi. Embu inafanya, Embu inafanya. Aende na SHA yake asiende. Hiyo ndio sababu tunasema one term. Na sisi vile mmetuona hapa, tumeungana ili tumpeleke nyumbani. Tunapokuja hapa vile tumesema tutaungana hadi mwisho, hadi Ruto arudi wapi? Sugoi. Mtatuunga mkono. Na sisi tumesema tutatoa mmoja wetu abebe ile bendera. Tukisikizana mtamshika mkono. Akiwa Riggy G mtamshika mkono. Akiwa Kalonzo mtamshika mkono. Akiwa Karua mtamshika mkono. Akiwa JB mtamshika mkono. Na akiwa Wamalwa je? Mtamshika mkono? Mkishika mkono mtamkimbiza kama ile gari ya miraa. Sasa so mwisho nataka niwaambie, Vile tumesema tutaungana. Sisi hapa hatujui ni nani atakuwa yule rais, lakini tunajua ni nani hafai kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya tena. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Mwisho hapa Embu kuna wale wanajaribu kuwagawanya. Tutafaulu tu kama mlima utashikana vile mlishikana mkamwingiza State House. Kumtoa mkigawanyika hatutaweza kumtoa. Ameenda Kiambu, anataka kugawanya Kiambu. Ati Mount Kenya East, Kiambu itoke upande wa Central iende Nairobi. Amekuja hapa kwenu anasema anagawanya Mount Kenya East na Mount Kenya West. Leo nataka niwaambie watu wa Embu, mkiwa headquarter ya region hii, ninyi ni kama Berlin. Mji wa Berlin, vita vikuu vya pili ulimwenguni, iligawanywa na ukuta. Watu wa Berlin walikataa huo ukuta, wakasema East or West, we are Berlin. Tunataka tuseme Mount Kenya East or West, ninyi ni mlima mmoja, ninyi ni mlima. Na tunashukuru Riggy G kupeana uongozi mlima huu, kushikana na dadake Martha Karua, kushikana na ndugu yake JB Lenny Kivuti, ukienda Meru Linturi, kina Munya, wameshikana kuwa kitu kimoja. That is the only way tutashinda huu mtu anaitwa Kasongo. Mtakubali muungane na viongozi wenu? Mtu asiwaambie ati ni ukabila. Hata sisi Western kama nyumba ya Mlembe tunaungana tuwe kitu kimoja. Wakale jana Kabarak wamepanga mambo yao, wamemaliza, wameshikana kuwa kitu kimoja. Mtu asiwaambie ni ukabila nyinyi kushikana. Wanasema ukarimu huanzia wapi? Vile vile umoja unaanzia wapi? Kwa hivyo mshike viongozi wenu hapa, tujipange, tupeleke Kasongo nyumbani. Gen Z, Gen Z wa Embu mupo? Gen Z mupo? Ujue ile Gen Z movement ilianzia hapa Embu. Wakati yule kijana Billy Mwangi alishikwa, ndio tukajua ma Gen Z wako hapa Embu. Sawa sawa. Wakati kijana wa JB Muturi akiwa Attorney General, kijana wake ametekwa nyara. Na huyu kijana Mbeere alikuwa kijana wa Attorney General. Kama JB hangepigia Ruto simu usiku aliye aseme uchungu wa mwana ujuae ni nani, si mzazi wake? Ndio Ruto akapiga simu, akapigia mkuu wa majasusi usiku, akasema wachia huyo kijana Mbeere arudi nyumbani kwa babake. Kama huyu JB hangeambia Ruto apige simu, kijana wa JB angerudi hapa Mbeere kweli? Huyu mtu is a chief abductor, tunasema aende asiende? Ma-Gen Z, the only revenge you have is at the ballot. We want the Gen Zs of Embu to show the world that the ballot is greater than the bullet. Tuko pamoja? Mshike kura, twende tushikane, tupeleke huyu mtu PO Box wapi? Asante, Mungu awabariki.
Haya, tuko na dada yetu, mama wetu, shangazi wetu, mama kiongozi wa kitaifa, Mheshimiwa Martha Wangari.
Asante. Halo, halo. Mambo? Hapana, sio poa, ni one term. Mambo? Embu mambo? Hata kule kwetu Kirinyaga na Kenya yote ni one term. Nyambe ndimwire ni wega muno mumirite na kwenda kwanyu. Hii mkutano inaonyesha watu wa Embu wameamua, na mmeamua mambo ni one term. Watu wote wasikie hivyo. Hatutaki Kasongo mwenye kuteka nyara watoto wetu. Na Baba Billy Mwangi ameingia saa hii. Huyu mzee ndio alilia kwa koti, nikaambia jaji asicheze na kesi. Mumeambiwa tulikuwa kotini na Kalonzo na Wamalwa na mawakili wengine. Nikaambia koti tuache mchezo, hii ni mambo ya uhai wa mtoto wa mwenyewe, na tukasimamisha babake Billy Mwangi. Hapo ndio jaji aliona mambo imechacha, akafanya oda polisi wawalete na akaja kuachiliwa. Ruto sio mtu wa kuweka kwa uongozi tena. Andũ aya nĩ mũraririkana nĩ twokĩte gũkũ kũhoya kura twĩna mũthee ũngĩ. Githĩ ndiamwĩrire mũndũ ũcio Kasongo ti mwega? Githĩ to ndamwĩrire? No nĩ mũngĩagĩtĩkĩrire kũigua.
Ona muthee ũcio ndaretete nĩekire atĩa nĩ aumĩririe no umĩria ngĩmwĩra muthee ũkũthi wiki tũtingĩthi nawe nĩ twanyitanĩra rĩu tũnyitanĩte ũguo mũratuona tukauga mambo ni one term, lakini nisikizeni kidogo, bila umoja hatutaweza hii kazi. Bila umoja ya hivi vyama vyote, umoja wananchi hatutaweza. Wĩre mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake mambo ni ona mũndũ ũraregarega mũtarĩrie. Hakuna mtu ako na hospitali yake anasaidika wengine wakiumia. Hakuna mtu ako na shule yake mtoto wake anafaidika wengine wakiumia. Zote tukatae serikali ya kimabavu, tuseme mambo Kenya yote ni one term. Watu wetu, kuungana kama mlima sio makosa. Mlima ni nyumba, Kenya ni mubiriga, na the unity ya mubiriga yumaga nyumba. Koguo twambe tunyitane nyumba, tucoke tunyitane na Kenya. Na mwona Kalonzo, Kalonzo ni brother ona ti cousin. Mwikamba akiaria ni ũrĩigua ũrĩa arauga. Mwikamba, Muembu, Mumiru, Mugikuyu twaragia tukiiguana. Ni ũhoro wa ma. Kwa hivyo sasa tumekuwa strong tukiwa wote pamoja, na tumekuwa double strong tukiwa na the rest of Kenya. Tuko na Mulembe Nation, tuko na wale wengine, hata wao wa boma ya Ruto, mtu yule atakubali ni one term, ataingia kwa nyumba yetu. Hata wale wako kwa Raila wakisema ni one term, tunawakaribisha. Kenya iwe ni one term. Niwaelezee, ni kama viongozi wa East Africa wameamua kudhurumu haki za wananchi. No ithuĩ tũtirametigira, nyingĩraga nginya Uganda kwarĩrĩria Besigye, nyingĩraga nginya Tanzania tiga ndĩragiririe kũthi ku kwarĩrĩria Tundu Lissu. Tũrera Ruto atĩrĩrĩ, wewe Kasongo, hatutakuruhusu kugraduate kama dikteta. Sheria ya Kenya imekukataza na Wakenya tumemkataza. Hatutamruhusu kucheza na katiba yetu na kuiweka viraka ndivyo aweze kutunyanyasa sote. Nitwetĩkanĩria. Kwa hivyo tumfanye one term, mambo yote iwe ni nini? Asanteni, mjue vyama ni vingi, tuko hapa na hii ni PLP, na kwa PLP tunasema tuungane tujikomboe. Nikisema PLP tuseme tuungane tujikomboe. PLP, PLP. Na ukienda kwa ndugu yangu anasema, ukisema Wiper anasema komboa. Mambo ni ya kukomboa. Tuko na DCP hapo, tuko na DP na pia tuko na DAPK na vyama vingine. Sote tuungane, na ndivyo tuko nyuma ya Karish kule Mbeere North, na kila mahali tunaenda tukiwa pamoja. Nimwetikira tunyitane wona ciama ici citũ igĩceria andũ, tondũ onani ndiagĩte andũ gũkũ, ona nĩ mũgũkethua ndagĩka ĩmwe nĩ chairman wakwa wa Embu Kawe. Just one minute.
Harambee! Mimi naitwa Taratisio Ireri Kawe, mtetezi wa wananchi. Sasa tunasema tutaendelea kushikana na tuone Ruto ameenda, tumeweka serikali ambayo itaheshimu watu, itaheshimu human rights na ikomboe watu kutoka kwa minyororo ya uwezi. Sawa, thank you.
Asante. Haya.
Salimiweni na Kirinyaga dakika moja, si kuja peke yangu.
Asante sana. Hamjambo. Kenya one term. Watu wa Embu one term. Your Excellency Rigathi Gachagua, kile tumeona Runyenjes isikubabaishe. Gavana nĩ kũmenya ataratumenya ndatũĩ. Anake acio ekũhũthagĩra tondũ nĩ ihĩĩ ma tũmakirĩrĩrie kũmakirĩrĩria. Githĩ tiguo? Tũmakirĩrĩrie Kũmakirĩrĩria nĩma no mamenye ithuĩ mbara twendete mbara to ũcũrũ nĩ Ngai mwega. Nĩ mũraigua? Niĩ hakwa nguga Ngai amũrathime. Honorable Gachagua, Honorable Kalonzo, muthie wega, tuko nyuma yenu.
Asante.
Jina langu ni Mheshimiwa Alfred Mwangi Nderitu wa kutoka Mwea.
Thank you.
Asanteni sana.
Thank you. Harambee! Niko na kijana yenu ambaye ndiye mwenyeji, mjumbe ya Manyatta, Mheshimiwa Gitonga Mukunji. Huyu kijana anatosha atoshi? Ameiva hajaiva? Eh? Harambee! Harambee! Hii kijana ni mwanaume si mwanaume? Anatosha atoshi? Ameiva hajaiva? Huyu kijana ni shujaa, na ndio mimi hata nikiwa ng'ambo, Mukunji akiwa hapa, hebu najua tuko sawa, si ndio? Na huyu kijana vile mtataka na yeye, ile kiti mnataka kumpatia, mimi nitaunga yeye mkono 100 kwa 100. Harambee!
Haya, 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 haya. Hey! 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 Embu mpo? Embu mpo? Wapi nduru na kelele? Embu, Embu, Embu! Ya. Yaani mmetokea hivyo. Mumerete kumira. Mwavinga nduka. Mwauga ũmũthĩ nĩ kuona Riggy G. Muko tayari? Wapi nduru na kelele ya Riggy G tafadhali? Hey. Hapa Embu Town tunasemanga form ni kujituma. Form ni kufanya nini? Form ni kufanya nini? Wangapi wanasema tujitume, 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 tujitume? Sasa mimi niko na maneno kidogo, kwa sababu hii ndiyo mtaa, hii ndiyo senta ya mlima Kenya, si ndio? Na mimi nataka kusema hivi, leo gavana ajalala ati akitupangia vile hatutafanya mkutano, ati hadi hapa alikuwa ameleta wananchi, ati anataka watu wavurugane. Mimi nataka kuwachanua watu ya Embu Town. Sasa tumejua nani amekuwa akipanga goons za kuiba maduka zetu. Mumejua ni nani? Mmejua ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Yaani wewe gavana hauna aibu. Unapanga viongozi wapigwe mawe. Ile gari yangu ya sound haina hata kioo moja, ati kwa sababu wewe unajisikia. Wacha nikwambie, leo tunakuanika. Wewe ndio umekuwa ukituma watu waibe duka zetu, wakaiba duka ya rafiki yangu, wakaiba duka hapa ingine ya rafiki yangu, hii Madhai wakavunja. Sasa tumekuanika, tumekujua na tunasema ukweli, wewe ni one term. Karina ni one term. Karina ni one term. Karina ni one term. Mukunji ni upgrade. Mukunji ni upgrade. Wangapi wanasema Mukunji upgrade, Mukunji upgrade? Na mimi nataka kuwachanua. Leo tumeenda Runyenjes. PA wa governor anapanga watu walipige. Mimi nataka kuuliza wewe governor, uliomba rais anishike aniite terrorist, akanishika, lakini kotini kwa kuchangiwa na kutetewa na wao viongozi nikaachiliwa. Sasa wewe unataka kuniua? Unataka kunipangia uniue? Mimi nataka kumuonya nimwambie, na usikie vizuri sana wewe gavana. Mimi nilisimama hapa nikamwombea kura, nikasema mpe nafasi. Sasa wewe umekuwa mtu wa kuaibisha watu ya Embu. Utarudi kwenu kwa sababu sijui kwenu ni wapi. Arudi asirudi? Arudi asirudi? Wangapi wanasema arudi, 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 arudi?
Na nimesikia wakati analetea sisi vurugu, anapanga kuiba shamba ya hospitali. Amepeana shamba pale, shamba ya hospitali. Karinda asiende asiende, aende asiende, aende asiende. Shamba ya hospitali Karinda usiguze. Nimesikia umepeana kwa private developer atengeneze petrol station. Wao watu hawana dawa, wanataka matibabu, lakini wewe unatengeneza pesa na ile mali yao. Na mimi nataka kusema tukiwa huku hii town, hiyo shamba utaguza my friend, hiyo shamba uguzi. Najua umesoma kwa maneno ya Kasongo ya kuiba mashamba, umeanza kuiba mashamba yetu. Amejaribu kuiba shamba ya university, university imekataa. Sasa ameanza kuiba shamba ya hospitali. Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema aende, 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 aende? Mimi nataka kushukuru watu wa boda. Vijana wa boda mpo? Vijana wa boda mpo? Hao wametoka mkutano, ati walikuwa wanaambiwa wakuje wavuruge hii mkutano, wakakataa, wakasema wao ni wa heshima, wakasema wao ni wa one term, na wakasema hawawezi vuruga mkutano ya one term. Wapi nduru na kelele watu wa boda? Watu wa beba beba mpo? Beba beba mpo? Wapi nduru na kelele ya beba beba? Hawa wamesumbuliwa na masimu, ati wakiambiwa wavuruge mkutano na kanjo wanawashika. Tudili na hiyo kanjo, tudili na kanjo, tusidili nayo, tudili nayo, tudili nayo. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Sasa wewe Karinda, mimi nataka kukwambia mimi ndiyo dawa yako, mimi ndiyo dawa yako. Wewe ni one time, ukisonga Sugoi kwenye unapenda. Mimi nataka kusema hivi, kwa sababu hapa tuko karibu na soko. Watu ya soko wamedhulumiwa sana. Soko mpo? Watu ya soko mpo? Wamedhulumiwa sana, wamesota kwa sababu ya kujengewa soko. Lakini soko inajengwa, wale watu wana benefit ni Kasongo kwa sababu wanauza simiti, ule mwingine ana benefit ni Karinda kwa sababu anauza chuma. Waende wasiende? Waende wasiende? Hii hapo tutashikana, tutaongea lugha moja, tutaendelea kushikana. Wangapi tutashikana tuongee lugha moja, lugha moja, lugha moja? Na mimi nataka kuambia Riggy G, Riggy G, mimi nataka kukuambia hii watu ya Embu wanakupenda. Wakati nilishikwa kwa kutetea hao wananchi, walisema biashara yote isimame, no Mukunji, no peace, no Mukunji, no peace, no Mukunji, mpaka nikapatikana. Mimi nataka kukuambia wewe utuonyeshe mwongozo, utuambie mahali tutatembelea. Ukisema left tunaenda left, kwa sababu mlima Kenya yote ni kitu moja, na headquarter yake iko hapa Embu Center, hapa Silent ndio tunatengenezea viongozi na tunasema huyu ndiye nafasi. Ni kweli? Ya mwisho hapa Wednesday, Your Excellency, kuna harambee ya Mama Njeri, amekuwa na kansa. Mimi naomba hao viongozi, kwa sababu nitaenda kuwashikilia, tafadhali hata nyinyi muache mchango kidogo, ili hata nyinyi mjulikane mlifika hapa. Ya pili, pia hapa tuko na vijana.